Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Niffer siku ya leo kama ambavyo aliahidi siku ya jana kwamba leo bwana atakuwa dukani kwa ajili ya kuhudumia watu. So amekwenda hapo. Amekwenda hapo na hii ni video yake ya kwanza ambayo Niffer bwana ameweza kuposti akiwa tayari anawaambia mashabiki zake kuwa wakutane dukani. Nadhani tuangalie hiyo video alafu ni kusomee maoni ya watu, kila mmoja amezungumza lake, lakini naona kuna watu ambao wanamwambia Niffer kuwa angetulia kwanza. Niffer angetulia kwanza kuliko kufanya hiki ambacho anakifanya, lakini naona kuna mashabiki zake pia wanampigania kweli kweli, wanasema hapana, mwacheni jamani afanye anachokitaka. Kina Juma Lokole na watu wengine kadha wa kadha wanasema hivyo. Nadhani tuangalie hiyo video ambayo kaweza kuiposti.
Hello guys, how are you doing? I hope mko poa kabisa. First of all, outfit check. Hi. So guys, it's a beautiful, beautiful morning and kwa kila mtu ambaye tayari ameamka anaenda kwenye majukumu yake, Mungu akulinde akuongoze mpaka unavyorudi nyumbani kwako leo usiku. Na kwa wateja wangu ambao tayari mmejiandaa kwa ajili ya kuja Niffer Mall, kama mnavyoniona niko vizuri, naenda dukani moja kwa moja sasa hivi kwa subiri baada ya dakika 10 nikiwa nisha post hii post nitakuwa nimefika dukani. Kwa jamani, karibuni sana dukani Niffer Cosmetics, Niffer Mall. I love you so much. May God bless you abundantly. Mkono wake wa rehema usiwaache wewe pamoja na familia yako. Nawapenda sana, nawaheshimu sana, nawathamini sana. Karibuni sana tuweze kuglow, tuweze kununua mabegi, tuweze kununua nguo. I love you and you're very, very welcome.
Happy. I'm happy. I'm happy.
You're so happy.
I'm happy.
Thank you, my love.
Yani nilikuwa yani, oh my God.
Silly. Thank you for your support, baby, and you're looking so beautiful. Jamani, Barbie anatumia product za Niffer Cosmetics na leo amekuja ku restock moisturizer yake ya Neutrogena na ameimalizia, imeisha jamani, as you can see.
Yeah.
Thank you so much, my love. Mungu akubariki sana. Thank you for your kind heart.
Sana.
And I can't wait kukuhudumia tena na tena na tena. Afu wewe uniletee mashosti zako wewe.
Nakuletea kutosha. Yani, asante sana.
Thank you, babe. God bless you. Eh?
Pole kwa kila kitu.
Thank you. I love you.
So kama ambavyo tunatoka kuangalia maoni ya watu ni mengi. By the way, Niffer akaandika tu kwamba niko hapa tayari na wasubiri. I love you all. Karibuni sana. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ila punguza mdomo hapo huuzi dawa za kansa wala kisukari. Bidhaa zako zipo kila sehemu, ukipendwa pendeka bibie. So Niffer akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kaa we vipi wewe? Kaa we vipi wewe? Huyu anasema sio vipi wewe, elewa unachoambiwa msichana, kama Diamond Platnumz tumemkataa itakuwa wewe. Huyu akaja akasema hakuna vipi, jiangalie wewe utavunja moyo. Huyu akaja akasema nasemaje sasa wewe hata usipompenda anapungukiwa na nini? Huyu akaja akasema kwamba we nawe punguza makasiriko, sura kama walaka wa amani uliofanywa na Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Huyu anasema sio kufanya promotion bidhaa zake na kazi zake ni vibaya, kwamba sio kufanya promotion bidhaa zake na kazi zake ni vibaya pia jamani, biashara lazima matangazo ndio uuze biashara. Huyu anasema Niffer, watu kama hawa usiwajibu. Kama unaumia sema alhamdulillah alafu potezea. Huyu anasema naona umeamka vibaya ndugu yangu, naona network yako inarukaruka, maana sio kama nywele hizo. Okay, ameanza kuchambana hapa. Huyu anasema Niffer, nakupenda sana maidada na kuheshimu sana Niffer, nilikuombea sana, nilipaza sauti sana, lakini umenivunja moyo. Nilitegemea ungetoa hata pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao, ila hujafanya hivyo, uko busy na biashara zako. Sisi wateja wako tuko busy kukutetea kozi ulikuwa pamoja nasi, lakini wewe tangu umerudi hujafanya chochote kama huoni vile au ndio tumeshalipwa ili ututoe kwenye reli nini? Huyu hapa mwingine anasema, anasemaje huyo? Anasema punguza hashuo mdogo wangu, unaonekana mdomo Umekuwa mkubwa, fanya biashara, mengine achana nayo. Niffer akaja akasema kwa hiyo hapo niko naimba kwaya, si ndivyo? Huyu anasema dada yangu, sio kila mtu anakupenda, sio kila mtu anakupenda, wanao comment shit wewe wakaushie tu hapo kwamba tupo tunao kukubali. Mwingine anasema kwamba sasa hashuo kwa mtoto wa kike si ndio mahala pake jamani? Alafu akifanya hashuo kinaharibika nini jamani? Anasema jamani, mbona watu mpo hivyo? Mwingine akasema ila waja akitulia mtasema anavimba, akijishaua pia mnasema mwacheni Aisha anavyotaka jamani, wanadamu kila mtu ana mapungufu yake. Huyu anasema kwamba huimbi kwaya but unaingilia sio kuhusu, tuache kwanza, baki na amani yako wewe mwenyewe. Sisi wapenda haki tuache tupambane. Kwa kifupi, punguza mahubiri yanatutoa kwenye reli. Mwingine anasema kwamba wewe unaonekana una matatizo. Anasema si ukaoge kwanza utoe hata nuksi kuliko kucomment makasiriko. Pia anasema Niffer na kushukuru kwamba nakushauri kunyamaza tu. Usijibishane na watu, fanya tu biashara zako. Ni ushauri tu. Ni ushauri tu kama mama yako na kushauri. Mwingine anasema kuwa amekuita hapa mwani follow. Anasema kwamba acheni kumpangia watu nini cha kufanya. Huyu anasema jela bado haijakufunza, achana na mitandao, jisitiri, mche Mungu. Huyu anasema kwamba kwa hiyo asifanye kazi zake jamani, hebu punguzeni kwenye umuhimu kwenye maisha ya watu na sura yako hiyo kama kamera ya maji. Huyu akaja akasema kwamba kama kamera yenye maji. Huyu akaja akasema kwa hiyo biashara jamani afanyie chumbani. Huyu hapa anasema kwa hiyo sasa hapo hajajestiri, unataka asiendelee kufanya kutafuta pesa, akae tu nyumbani. Vitabu vya Mungu tu vinasema asiyefanya kazi na sile. So logic ya comment yako ni nini? Ukiwa unaandika comment jipe muda wa kuirudia au fanya kama mtu amekuandikia wewe ndo uposti, itakuongezea hekima kidogo hata kama ulikuwa huna. Mwingine anasema kuwa kwanza huyu wala sio wa kumjibu, anaonekana na chuki binafsi, ndio maana kaja na fake account with zero followers. Mwingine anasema kwamba hizo pochi ninazo za kutosha, Niffer subiri kuingia mtandaoni jamani. Lo, huyu anasema kwamba hawezi huyu, sijui kwa nini. Anasema kwamba ni kweli ila tukumbuke alikuwa mbali na mitandao muda mrefu na naamini biashara zake bila matangazo ni shida, na yeye mwenyewe ni matangazo ya biashara zake, tumuelewe kidogo. Huyu anasema asubiri, maana da asubiri, maadui ni wengi. Huyu anasema mtandao upo tu, afanye video nyingi sasa lakini asubiri kuziposti. Maybe afanye stories not to post or kwamba maybe afanye stories not posts or reels. Huyu mwingine anasema kwamba yes, ni kweli, lakini kila mtu ana njia zake za kuheal. Huenda yeye ndo yuko na njia yake hiyo ya kuheal mapema. Kwa hiyo kwa yote aliyomtokea tumwacheni jamani. Sehemu ya kupungua ni moja tu, jela. Anasema wacha na mimi najipeleka isee, kama Niffer amekuwa hivyo. Watu ni wapumbavu kweli kweli.